Mfanyabiashara mashuhuri humu nchini Chris Kirubi ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 80. DJ CK kama alivyotambulika na wengi aliaga dunia leo adhuhuri nyumbani kwake baada ya kuugua saratani kwa muda mrefu.
Marehemu Chris Kirubi alizaliwa mnamo mwaka 1941 katika wilaya ya Murang'a, mkoa wa Kati. Alikuwa kifungua mimba wa familia inayosemekana kuishi maisha ya umaskini. Kwenye tovuti yake rasmi, Chris Kirubi anasemekana kusomea taasisi ya INSEAD iliyoko Ufaransa, chuo kikuu cha Handels nchini Sweden na chuo cha mafunzo ya biashara cha Harvard ya Marekani. Aidha, kwa sababu ya mchango wake katika ulimwengu wa biashara, alipewa shahada ya udaktari kutoka chuo kikuu cha SMA nchini Uswizi. Kati ya mwaka 1960 na mwaka 1970 alifanya kazi kama msimamizi katika kampuni moja ya uchukuzi ya serikali Kenacto. Wakati huo alianza kujihusisha na biashara ya ujenzi na ununuzi wa majengo. Hakuna taarifa kamili kuhusu ni lini aliondoka Kenacto na kuanza kushughulikia biashara zake, lakini baadaye akawa mmoja wa wafanyabiashara mashuhuri hapa nchini Kenya, akiwa mwenyekiti wa kampuni kadhaa zikiwemo Haco Tiger Brands, Capital Media Group, International House, DHL Worldwide Express, Nairobi Bottlers na Smart Applications International miongoni mwa zingine. Pia alikuwa naibu mwenyekiti wa kampuni ya Bayer East Africa Limited na mkurugenzi na mwenye hisa katika kampuni ya uwekezaji ya Centum Investment Group. Hata hivyo, safari yake katika ulimwengu wa biashara pia ulikumbwa na misukosuko kadhaa. Mfanyabiashara huyo ambaye alijulikana na mashabiki wake wa redio kama DJ CK aliwahi kushutumiwa kwa madai ya kuifilisi kampuni ya Kenatco. Alijitetea kuhusu madai hayo katika mahojiano aliyofanya mnamo mwaka 2016. Aidha, alidaiwa kutumia ushawishi wake katika uuzaji wa kipande cha ardhi bila kufuata utaratibu uliopo alipokuwa mwenyekiti wa bodi ya uchumi. Hata hivyo, kesi hiyo ilitupiliwa mbali mnamo mwaka 2011. Mnamo mwaka 2019, Chris Kirubi alijitokeza hadharani na kutangaza kuwa alikuwa anaugua saratani kwa miaka miwili. Wakati huo akiwa na umri wa miaka 78, alikuwa anaendelea na matibabu baada ya ugonjwa huo kuathiri sehemu kadhaa za mwili wake zikiwemo mapafu na maini. Alipopata nafuu, aliruhusiwa kurejea nchini kutoka Marekani na aliendelea na matibabu yake hapa nchini. Kirubi amewaacha watoto wawili, Marianne Musangi na Robert Kirubi. Familia yake itatoa taarifa zaidi kuhusu mazishi yake hivi karibuni. Rais Uhuru Kenyatta amemtaja Kirubi kama mzalendo, mjasiriamali, mjasiri wa mali aliyekuwa na bidii na ambaye juhudi zake za kibiashara zilichangia kuwapa ajira Wakenya wengi na kunoa makali yao ya kibiashara. Naibu Rais William Ruto naye amemtaja marehemu kama ambaye alikuwa kichocheo cha wafanyabiashara wengi na ambaye alichangia katika kukuza sekta mbalimbali. Kinara wa ODM Raila Odinga naye akimkumbuka kama rafiki ambaye aliwasaidia wengi kwa hali na mali.